Leo tutasoma katika kitabu cha Romans chapter number 6 verse 23. Nitasoma: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Biblia inatuambia hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Leo hii naongea na mtu ambaye anasema ninakula maisha ama wacha nijirushe. Yaani kujirusha ni kuwa mtu anaenda anafanya dhambi kwa kujiachilia. Anaenda kutenda maovu, anaenda kufanya zinaa, anaenda kufanya ulevi wa kila aina. Leo hii naongea na wewe, hiyo kujirusha mwisho wake, ama huko kukula maisha kwenye unasema mwisho wake, mshahara wake ni mauti. Jirushe lakini kwa Yesu. Like, yani huo unatenda mema kwa Yesu, ndipo utapata gift ya eternal life. But wewe mwenye ambaye unasema unajirusha kwa vilabu, like mahali unaenda kukunywa, kulewa, mahali unaenda huko unafanya uzinifu, unasema unaenda kujienjoy mwili wako. Ona, tumeambiwa mshahara wa dhambi ni nini? Wengi wetu tunakufa mapema kwa sababu ya dhambi zenye ambazo tunazifanya. Wengi wetu, most of us, mtu unakufa mapema kwa sababu ya kitu moja, ya dhambi. Maana tumeambiwa mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa mbona uendelee kufanya hiyo dhambi na unajua itakuua? Hiyo dhambi yenye ambayo unaiendeleza, hiyo dhambi ya uzinifu ama ya ukahaba, mwisho wake utapata magonjwa ya ukimwi na mwisho wa kwisha ni kukufa. Huo ulevi ambao ndo unauendeleza, mwisho utakupatia magonjwa ya kansa, itakupatia magonjwa ya kidney failure, ama itachoma maini zako, na mwisho wa kufa, mwisho wa kwisha ni kukufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ona, mkubali Yesu Kristo, uachane na hizo dhambi. Ukimkubali Yesu Kristo katika maisha yako kiukamilifu, wacha kumkubali shingo upande. Ukimkubali Yesu Kristo katika maisha yako kiukamilifu, wacha nikwambie, hizo dhambi utaziona kwa mbali hivyo, utaziona kwa wenzako, na huo mshahara wenye ambao watu hupewa. Maana wewe umeambiwa kabisa mshahara wa dhambi ni mauti, na bado unaendeleza hiyo dhambi. Wewe nafikiri hii ni storybook, hii Biblia hii haijakuwa storybook ndugu. Hii Biblia haijawahi kukuwa storybook. Hii ni maneno ya Mungu yenye ambayo yako hai. Wewe hujaona mtu amefanya dhambi ya wizi na ameuliwa, hiyo ni mshahara wake amepata. Wewe hujaona mtu ni mlevi na anapeleka gari, anaenda anaingiliana na gari anakufa, hiyo ni nini? Hujaona ni mtu ni mzinifu, mwisho wa kwisha anapata magonjwa ya zinaa, kwisha mwisho wapi? Kaburini. We, nakuonya, Biblia inatuambia katika kitabu cha Romans chapter number 6 verse 23 kuwa kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Haikutuambia kuwa mshahara wa dhambi ni pesa utapewa. Ona, hizo kulipwa zenye unalipwa kwa sababu umefanya ukahaba fulani, wacha nikwambie, unaweka mbolea katika hiyo dhambi yako ndo ikue zaidi. Wacha dhambi hiyo, chuki yenye uko nayo, hiyo chuki yenye ambayo uko nayo, Mwisho wake uta develop problems za either kulipuka wazimu, ama hiyo chuki mwisho inakudirect mpaka mwisho unaenda kujinyonga, ama ukuwe na chuki mpaka moyo isimame. Na mwisho wa kusimama ni nini? Kama moyo haipigi, mwisho wake ni nini? Kukufa unakufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hayo masengenyo yenye ambayo unayafanya, hiyo kuwekelea vitu mpaka mtu anapangiwa njama za kuuliwa kwa sababu ya hayo masengenyo. Masengenyo ni dhambi na mshahara wake ni nini? Ni mauti. Tumeambiwa hapa kuwa karama ya Mungu ni uzima, yaani kumpenda Mungu ni uzima. Sasa chagua mambo mawili, either ufanye dhambi upewe kifo, yaani kukufa, na umpende Mungu ukuwe na uzima wa milele. Hata mwenye akili hachaguzi mara mbili, anajua ni lipi la kufanya na ni lipi si la kufanya. Naongea na wewe, ona, wacha dhambi, ama wacha nijiongeleshe mimi kama Chimera. Kama kuna dhambi zenye ambazo ninazifanya, wacha niziache, maana Biblia hapa inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hata mtoto ambaye amezaliwa leo ama mtoto ambaye ameanza kupata fahamu, akiambiwa dhambi ni hii, hii si dhambi, hii ni hii, halafu afundishwe kuwa ukifanya hii utakufa na ukifanya hii utaishi, yeye hataenda huko kwa dhambi, ataenda huko upande wa kuishi. Lakini wewe uko na akili zako timamu. Wewe unaona tu ni kama sisi tumekosa, I mean hawa wenye ambao wanaeneza injili ya Yesu Kristo, unaona ni kama wamekosa kazi ya kufanya. Wacha nikwambie, tunakuokoa wewe, hata si mtu mwingine. Ni wewe mwenye ambaye bado uko na hizo dhambi zenye ambazo unazifanya, hizo dhambi za ushirikina, hizo dhambi za uchawi, huo ugonganishi huo, wachana nao. Hizo chuki ambazo uko nazo juu ya mwingine, wachana nazo. Maana unaweza ukaingia chuki mpaka mwisho wa hiyo chuki ukamwekea sumu mtu bila hata, kwa sababu ya nini? Ni mshahara. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mkubali Yesu, wachana na hizo dhambi, wachana na hizo dhambi hizo, hizo madhambi hizo unazifanya, hiyo ulevi unasema unajirusha, hiyo kwenda ati unaenda kupiga mwili pasi. Wewe ulisikia mwili kupigwa pasi? Mwili upigwa pasi na Biblia. Nimekwambia hii Biblia, it's not a story book. Hii Biblia sio story book. Hii Biblia ni neno la Mungu, ni maneno ya Mungu ambayo yako hapa. Na Biblia inatuambia hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Wachana na dhambi. Wachana na dhambi. Sijui kama unanielewa, lakini mimi nakuonya. Ama hata wacha nijionye hata mimi mwenyewe. Tuache dhambi. Biblia inatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Na sisi bado tunafanya, tunajitia hamnazo, yani like we don't care. Watu wengi sana wanakufa mapema, vifo vyenye ambavyo si vyao. Wani wanakufa kabla ya age yao. Hebu niambie, umeenda kufanya wizi, umepatana na plain clothes police huko, wamekupiga risasi, umekufa bila hata wakati wako hujafika. Hiyo ni mshahara umepata, na kwenye unaenda pia unangojwa na mshahara mwingine. Unaenda kufanya ukahaba, unatoka huko na magonjwa ya ukimwi, unakuja unazikwa.
Unaenda kufanya ulevi, maini yako yanachomeka, livers, unapata liver cancer or whatever, unapata kidney failure, vitu hizo zote. Ona, mi huwa naongea Kiswahili na Kimijikenda na Kizungu. Sasa basi, nitajaribu kukwambia lugha zote. Kwanza nitaanza na lugha ya nyumbani. Mshahara wa dhambi ni mauti, ama mshahara wa dhambi ni kufa. Richa dhambi ya Kiswahili. Biblia inatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Wacha dhambi. Kizungu ni kuwa the wages of sin is death, but the gift of God ni eternal life. Watakaje? Mimi nimekwambia tuache dhambi, tuache dhambi. Na dhambi si uzinifu tu, dhambi si kulewa tu, dhambi si uchawi tu, dhambi si masengenyo tu. Hizo dhambi za sirini zenye unazifanya hizo unasema hizi sionekani. Dhambi ni dhambi, hata usiseme hii ni ndogo. Hapana, hakuna ndogo. Dhambi ni dhambi. Wacha dhambi, tuache dhambi, maana tumejua mshahara wake ni nini. Tuache dhambi, tumkubali Yesu Kristo, tuoshwe na hizi, tuoshwe hizi dhambi zetu ziondoke. Tumkubali Yesu Kristo. Wacha kukua kwa Yesu shingo upande, huku kwa huku, huku kwa huku, kote kote unataka. Watakaje? Watakaje? Biblia inasema kuwa ukiwa vuguvugu utatapikwa. Ona, kuwa ndani ya Yesu kiukamilifu. Wacha dhambi. Narudia tena, tuache dhambi, maana tunajua mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Tuache dhambi ili tupate huu uzima wa milele. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena masaa haya. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Baba, tuhimize ndani ya moyo yetu ili tukaweze kuacha dhambi ambazo zinaendelea kutusumbua. Mungu wa mbinguni, turehemu, utupe mema yako na nguvu zako. Ambao wasikii vizuri, nyosha mkono wako uponyaji ukapate kuwaponya.